Kwa sasa hivi mziki wa sasa si rahisi, ni mtu ajitume na afanye vitu tofauti, kwa sababu soko limekuwa dogo na wasanii ni wengi na kila mtu anatia bidii yake ya kivyake. Anyway, nasema hivi kwa sababu gani? Mwanamuziki Timmy TDat ambaye alilaunch EP yake siku ya Alhamisi tarehe 12 Septemba mwaka 2019 ameweza kuset standards, na kitu kimoja ambacho ameweza kukiweka ama historia moja ambayo ameweza kuiweka ni kwamba yeye amekuwa mwanamuziki wa kwanza katika Afrika kuweza kuwa na headphones ambazo ziko na jina lake, ambazo ziko branded na jina lake. Si eti ile tu yani kishikajishikaji, yani kimtaani tu ajiweke lebo yake. No, hiyo ni kutoka kwa kampuni yenyewe, na kampuni yenyewe si hivi hivi. Pace Headphones Africa, ambao ni kampuni inayojulikana kimataifa kwa kutengeneza headphones babu kubwa, as in headphones zenye quality na headphones ambazo bei yake si ya chapati maragwe. Namaanisha kwamba bei yake si ndogo. Anyway, katika launch yake hiyo ambayo alifanya siku ya Alhamisi, EP ambayo Timmy ameita Bonke, na ni EP ambayo iko na nyimbo 6. Aliweza kuingia katika mkataba na aliweza kufanya partnership na kampuni hiyo ya Pace Headphones Africa, na wakamsaidia na tuseme walifanya hiyo launch yake ya EP kwa pamoja. Na utofauti ambao aliufanya Timmy ni kwamba ile launch yake ya EP haikuwa tu kawaida, as in haikuwa kama vile ambavyo huwa tunazoea kwamba kwa sababu ni launch au kwa sababu ni listening party msanii atakuja pale aperform, au maybe kutakuwa na sound itacheza au maybe band. Hapana, hiyo haikuwa hivyo. Hiyo ilikuwa na kwamba wale waalikwa pekee ambao walikuwa wamekuwa invited ndio walikuwa wanaweza kusikiza hiyo EP. Sawa, hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, ile EP ilikuwa loaded katika headphones hizo ambazo headphones hizo za Pace Africa ambazo zilikuwa zimekuwa branded Timmy TDat. Alafu chengine ni kwamba sio eti ilikuwa ndiko tu katika hizo headphones, no, ilikuwa ni mpaka mtu anunue hizo headphones alafu apatiwe, alafu ndo aweze kusikiza hiyo EP. Hiyo ina maana ya kwamba maybe kama ulikuwa umeenda pale na hautanunua zile headphones kumsupport Timmy, basi wewe ulikuwa hautasikiza hiyo EP, though wewe umekuwa invited kwa ile listening party. Well, ungalia hivyo na ukutathmini ni kwamba hiyo si hatua ndogo, kwa sababu si rahisi mtu kuweza kuingia partnership na kampuni kubwa kama Pace. Na pia as in ukiangalia jinsi ilivyoandaliwa hiyo listening party yake na launch ya hiyo EP si kitu kidogo. Hivyo basi inamweka Timmy mahali pazuri sana, na ni kwamba amejionyesha kwamba ni jinsi gani brand yake bado inaweza na inaweza na ina uwezo wa kwamba itafika mbali. Mwaka 2015 kama sijakosea, mwanamuziki Diamond alijaribu step kama hiyo, but haikuwa associated na launch ya album yake ama EP. But alitangaza kwamba alikuwa ameingia mkataba na kampuni ya kutengeneza headphones na alikuwa ataanza kuuza headphones. Though iliishia tu na hapo kutangaza, kwa sababu headphones zenyewe hazikuingia madukani na ikaishia hapo. Anyway, Timmy aliweza na headphones zenyewe ziko zimewekwa branded TDat, yani ni pesi ya TDat. Well, na vile vile EP yenyewe ndio hiyo ya track 6 iko sokoni. So kama unaweza taka kupata EP, unaweza taka kupata hizo headphones za Pace, usitie shaka, mtafute Timmy TDat katika social media, utaweza kupata information ya jinsi gani ambazo hiyo EP utaipata, na pia vile vile headphones hizo za Pace za TDat utazipata vipi. Anyway, nimekuwa wako Michael Baya Machampali, ukipenda unaweza kuniita nini? The 4-time award winning blogger. Haha. Usikose kusubscribe, alafu kila time zitakapokuwa zinachipuka, si unajua wewe ndio utakuwa wa kwanza kuzipata. Tupatane next time. Bye bye.